Mtaa wa Maweni mjini Voi. Tuingie pamoja ndani ya mtaa huu ujionee taswira kamili ya makazi hayo yaliyoanzishwa miaka ya 70. Tulipokuwa tunaingia hapa, tuligundua hakuna barabara mbali vichochoro ni chungu nzima. Kabla ya kuendelea mbele, tunaipata historia japo kwa kifupi kuhusu mtaa huu wa Maweni Voi.
Jina naitwa Margaret Mkamburi Kindungwa. Hilo ndilo jina langu. Maweni hapa mimi niliingia 19 what? 1976.
76.
Niliingia 1976 hapa.
Ukiwa msichana.
Ai, mimi ni mzee, niko na wajukuu. Nimekaa hapa Maweni karibu miaka 40. Maana huyo kijana nilikuja naye hapa alikuwa na miezi 9 nikiingia hapa, na saa hii ni mtu wa 40 years na kuendelea juu. Sasa mimi hapa Maweni nimekaa hapa, kulikuwa tu ni vibanda, alafu mwishowe tukatafuta kamati, kukapimwa, tukaambiwa wale wamepima si wa ukweli. Tukarudi tena tukaitiwa watu wakaja wakapima. Walipopima hii mara ya pili, ndio sasa tukapewa letter of allotment, allotment letter. Na hata hivi tuko nazo, lakini kuna wengine ambao hawajapata hizo barua. Hao ambao hawakupata hizo barua walikuwa hawajapata nafasi, wakaambiwa watatafutiwa nafasi, lakini mpaka wa leo hawajatafutiwa nafasi yoyote. Ni wale walikuwa wameingia kwa barabara, na mpaka saa hii hatuna barabara, tumekaa tu hivyo. Maweni tukiingia hapo kulikuwa kuzuri sana, hata watoto wangu wote nimelelea hapa hapa. Ubaya wa hapa ni pombe, bangara, unga, watu wa kujidunga masindano na bangi. Vijana wengi wameharibikia hapa.
Maweni iko town, inapakana na Tanzania na Bondeni na Shauri Moyo. Sasa vile iko town, alafu pia mtaa huo ni wa mabanda, ni kama slums area. Sasa tulikuwa tunaomba mtusaidie, especially security iko mbaya sana.
Wenyeji hapa wanaelezea sababu chungu nzima zilizopelekea mtaa huu kukosa barabara na majengo kujengwa ovyo ovyo. Mengine ni mahame na kutokana na kujengwa kwa udongo yanaonekana dhaifu.
Yaani watu wamekaa, imekaa yani nyumba zimekaa karibu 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 karibu, hakuna nafasi ya kupitisha vitu.
Na kama
Barabara ziko lakini hazijaganywa. Hata hii unaona beacon hapa. Hii ni barabara hii kutoka Equity mpaka SGR kule hiyo.
Ni kawanjo ni yafaa kugawanya barabara, lakini chakawanya. Kwa hivyo Maweni iko na street, hata manyumba zingine ziko katikati ya barabara. Kwa hivyo hajakawanya barabara. Barabara ndio watu hawajapata.
Lakini plot ziko.
Plot ziko. Plot za watu ziko, tunaona ziko kando, ziko kando. Lakini nini haiko barabara.
Okay.
Sasa tunatembea kwa hata katika plot za watu. Kichochoro za watu. Lakini nini haiko.
Wenyeji wamedai hapa ni nyumbani kwa pombe haramu sawia na soko kubwa la madawa ya kulevya.
Hapa kunauzwa pombe, unga, chang'aa, yaani kila takataka ya dawa za kulevya ziko hapa. Maunga kwanza ndo zimeharibu watoto sana, na hii pombe ya mbangara.
Sasa hiyo ndo imekuwa wasi Maweni inaharibu vijana na hizi miguka jaba.
Jaba.
Hiyo ndo inaharibu vijana huku Maweni. Alafu sasa hii pombe si sisi tunauza wenyeji, pombe inatoka mahali pengine tofauti.
Vijana wasichana wanadai kuishi kwa hofu. Ulevi umekithiri huku hatari ya kuzuka kwa maradhi ya kuambukizana yakiwakondolea macho kila uchao.
Kama serikali yetu ya Taita Taveta ifanye jambo katika kijiji cha Maweni. Kwa mfano, mazingira ya huku hayapendezi kamwe. Vijana kukaa hapa Maweni hawezi jiendeleza, maana wengi hawana kazi.
Wengi wamejiingiza katika utumiaji wa dawa za kulevya.
Inaweza leta magonjwa kama vile kolera, bilharzia, mvua ikinyesha. Na pia tukiangalia katika jinsia yetu ya kike, haya mazingira ni machafu, wengi wao wanaweza pata magonjwa na pia wasichana wanaweza bakwa hapa cause inakaa huu mtaa hauko very secure. So tunaomba tu serikali ya Taita Taveta ikuje iangazie hiki kijiji kwa upana ili waweze kufanya waweze kusaidika vyema.
Kulingana na wenyeji, ukahaba hapa Maweni umekithiri. Mara nyingine watu hasa wapita njia huporwa mchana peupe. Wenyeji wamedai serikali ya kaunti ya Taita Taveta ina wajibu mkubwa kulinda watu wake.
Za athari za madawa ya kulevya, kuna mambo ya wizi, insecurity, prostitution iko very high, na pia watoto wengi hawaendi shule, na pia kuna zile familia zimeathirika upande wa chakula, hawana mahali pa kuishi. Sasa nilikuwa naomba Bwana Governor Honorable Wakujaa, tunaomba utusaidie hasa upande wa insecurity.
Hali duni ya mtaa huu huenda inachangia pakubwa kuenea kwa maovu. Japo mtaa wenyewe unapakana na mji wa Voi, hauna dalili za kukua wala kubadilika abadan katan. Ni changamoto kwa idara husika kuupanga upya sawia na kuboresha miundo msingi mingine kwa manufaa ya wenyeji.